Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya design fulani kama mwanamitindo maarufu kutoka hapa Afrika Mashariki, namzungumzia Hamisa Mobetto. Ana gundu hivi. Hii ni baada ya mastaa kadha wa kadha kumwandama hapa na pale. E bwana, leo hii Zamaradi Mketema, mkurugenzi wa vipindi pale Wasafi TV, amemwashia moto Hamisa Mobetto. Kwa nini? Hii ni baada ya Hamisa Mobetto kusema kuwa lile vazi ambalo Zamaradi Mketema alilivaa siku ya 40 ya mtoto wake, Hamisa Mobetto ndiye aliyelidesign. Cha kushangaza, Zamaradi Mketema akaenda kushona kwingine. So Zamaradi Mketema baada ya kuyasikia hayo maneno yanayosemekana kuwa yalitoka kwa Hamisa Mobetto, alichafukwa na kuandika jumbe tatu nzito zikiambatana na screenshot ya SMS za ushahidi. Anakusema kuwa yeye ndiye aliyelidesign lile vazi liweje na sio Hamisa Mobetto. So alikuwa na haki zote za kwenda kushona mahala pengine. E bwana, hizo jumbe ni ndefu sana, nimeshindwa kuzisoma, lakini hiyo ndio main point ambayo Zamaradi Mketema alokuwa akimaanisha. Baada ya Zamaradi kufanya hivyo, Hamisa Mobetto pia alipost screenshot ya SMS ambazo alikuwa akichat na Zamaradi kama ushahidi kuwa yeye ndiye aliyedesign ile nguo, lakini Zamaradi akaenda kushona kwingine, kisha kuandika ujumbe wa majonzi kidogo. Hamisa alianza kwa kusema hivi: "First of all, mi sio mtu wa kujibishana na watu Insta, ndo maana always nakaaga kimya tu. Tangia nimefungua Mobetto Styles kila siku imekuwa jipya. Secondly, sijawahi sema popote pale kuhusu mshono wa shughuli yako wala kuandika kwa my page, so probably one of your friends kayapeleka sehemu. My dear, ulivyokuwa hujanialika kwenye shughuli yako, nilibezwa, kuchekwa, kutukanwa, osi kujibu wala ongea popote pale, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuchagua watu atakao. Ulinitafuta, tumechagua mishono, umeenda kushona kwingine. Sijawahi lalamika my dear, wala kusikitika, cause riziki mafungu saba na kila likuepukalo najuaga huwa lina heri na mtu. Hivyo basi kama mtu mzima ungesikia kitu ungenifata na kunambia, lakini no, umeamua kunichafua just because huwezi lala vizuri usiku. Hashtag mniache jamani, hashtag maana nadhani siku mkinitoa roho mtafurahi sana." E bwana, hayo ndiyo yaliyofungukwa na Hamisa Mobetto. Kinyonge sana, anawaambia mumuache, mtakuja kumtoa roho siku moja, sijui ndo mtafurahi au la. E bwana, we pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, I mean comment yako kuhusu haya yanayo trend right now mitandaoni. Mimi naitwa Middlesimba, MIDDLO3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia mimi natumia jina moja tu, yani Middlesimba. Je, ungependa kuona paa lako la nyumba likiwa kwenye mwonekano mzuri? Usiteseke. Yule fundi bingwa wa kuezeka paa za nyumba, na mzungumzia Makala, amekwisha tua tayari nchini Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta sasa kupitia nambari za simu 0767144868. Nitarudia tena 0767144868. Wahi sasa upate huduma kwa haraka zaidi. Unasubiri nini kwa mfano?
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.